Amen.
Kwa hiyo ningesema ya kwamba uwe tayari kama utakuwa unahitaji kuwa reverend, tena uanze mikakati mapema iwezekanavyo. Nikimalizia,
Yes.
harusi tunaendelea na sio kwa viongozi bali ni kwa members wetu wote, muhalalishe ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Disemba tutakuwa na mass wedding katika mission yetu Mboyani, pia mnaweza na uteremke Disemba uende umalize harusi yako. Hiyo ndio baba wetu askofu amesema ya kwamba wale ambao wanaona ya kwamba hawatakuwa tayari, wale wanaona ya kwamba hawatakuwa tayari kufanyia sehemu walipo, wanakaribishwa katika misheni yetu pia waende wamalizie huko mwezi wa Disemba. Hayo ndio matangazo yetu kutoka mission yetu. Wanaharusi ni pongezi. Hata nikija huku sikujua ni Simiyu ndiye anafanya hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Naona naangalia polepole. Saa hii ni the guest. Na ni kazi iliyo nzuri mtu kufunga harusi. Unachukuliwa kuwa the guest, unalindwa, kazi yako inakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unaona unampepesa vizuri pole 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 pole, anaonekana leo anaenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimjua kitambo kidogo wakati nilikuwa mwenyezi upande hii, nikamjua akiwa kijana mdogo, akiwa youth region, saizi ni mchungaji. Pongezi kwa siku ya leo kufanya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine pia muwe tayari kufanya kazi hii za harusi, zikiwa wale wanafanya this year wamepona, maana from next month fee ya siku ya harusi inapanda from 3,000 to 15,000 next year. Bwana asifiwe. Sio kanisa bali serikali yetu imepandiza fee ya harusi from 3,000 mpaka 15,000. Kwa hivyo wale wamefanya mwaka huu mtapona, lakini from January inaanzishwa rasmi kuwa 15,000. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mstari unasema Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyisiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta kwa Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia na aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika vyema mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu Na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametauliwa katika mwanaume. Kwa hivyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Biblia inasema Mungu akaumba mwanadamu, na Biblia inaposema kabla kitu yoyote kiumbwe, Adamu aliumbwa. Naye Mungu akaona si vyema huyu mtu akae peke yake. Kitu cha kwanza Mungu alifanya, akaumba ndege wa angani wa ardhi wote, akamletea Adamu, akawaita majina. Assignment ambayo Adamu alitimiza, akaita majina yote. Biblia inatuambia kwamba lakini hakuona aliyefanana naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mafikiri ya Adamu alikuwa anatafuta wa kufanana naye. Simiyu mafikirio yake alikuwa anatafuta wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ametembea kila wakati, kila mahali akitafuta wa kufanana naye. Biblia inaendelea kusema kwamba Mungu alipoona hayo akatoa ubavu mmoja akatoka kwa Adamu akamuumba mwanamke. Alipoleta kwa Adamu, Adamu akafurahi, maana ndio ilikuwa harusi ya kwanza, na hii taasisi bado inatekelezwa mpaka wa leo. Biblia inatuambia kwamba Adamu akafurahi, akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, na nitamuita mwanamke. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuanzia siku hiyo Biblia inasema ya kwamba mwanaume atamuacha baba yake na mama yake na waambatane na mkewe na wawe mwili mmoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwili mmoja, yani ya kwamba 1 + 1 ni 1. Na wamekuwa mwili mmoja. Hakuna siri ya kati ya hawa wamefunga ndoa wanapoambatanishwa kwa Mungu. Na Biblia inaendelea kusema kwamba walikuwa wawili na walikuwa uchi na hawakuona haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio bwana yako ama mke wako naanza kutoa nguo, si utatoroka. Kaliseni za munao wala tuzizi ngumono bako uliko kwiruka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiwa wawili wanatoka, maana ni nyama moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aonange haya. Ndio Biblia inasema walikuwa wawili na walikuwa uchi na hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba watu wanapokuwa wawili hakuna siri katikati yao. Kanongo bize mundu sinji 50 obola mukali fulani abeniriko byange sinji 50. Bwana Yesu asifiwe. Ninzada iko piku fulani sinji 100. Mangana gakiranga mundu aliza abole fulani yaniriko byange 1000. Bora msakuru yabora kudyota yabora ubene yani ni sinji 100. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kati ya wawili hawana siri. Ndiposa unaona kwamba walikuwa wote wawili na hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakiwa wawili hakuna haya na hakuna siri watakaa nayo ndani hapo, watakuwa huru kwa kila mmoja. Vyote walio navyo ni vya familia moja. Asifiwe. Mstari unasema Paulo naye anaongea kwa juu ya ndoa. Anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi litakaswe na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisiwe na maua. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Apendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Apendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa ukipenda mtu atapiga kweli? Yaani kama unajipenda mwenyewe unaweza kujipiga? Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba apendaye mke ni kama anajipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo amesisitiza hilo neno mzuri sana. Yaani apendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Apendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maneno ni mawili, ni upendo na utii. Mwanamke amepewa si mume wake kwa kila jambo. Mwanaume anapoongea lazima mke ausikize na atii amri kutoka kwa mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumusata namuloma mba uhula ligali aboyangeki mumbola ye buli msako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ati hata hajamaliza umesema hula wewe una kitu ya kuambia watu, wacha nikwambie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imekataa, imesema ya kwamba umsikize mkeo, umsikize bwana yako na umtii kwa kila jambo. Na sisi wanaume tumeambiwa kwamba jambo ambalo tumepewa ni kwamba kumpenda mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Penda mkeo. Hilo ndio amri tumepewa. Kwa kila jambo penda mkeo. Hata iwe shida ya aina gani, mpenda mkeo. Hata ukiwa kwenu hawampendi, wewe mpende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi penda mtu nyinyi wote, mtu mmoja ndiye anapenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwenya umanye numenya mukayi wowo madiko gosi mamukosane kumanya mwana gabere. Kumukana yatulira kunye kwali kwamanya kwali kwakora kumbe bakukonya kumuyanza. Bwana Yesu asifiwe. Wanakusaidia tu kumpenda. Lakini unapokataa ama bibi anapokataa, ndio watasema huyo ni mtu bure, hata ana sura mzuri, sijui ulikuwa umemuona nini, leo macho yako imefunika, leo umekuwa sawa. Kwa sababu gani? Umemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo ambalo tulipewa wanaume ni kumpenda mkeo. Hata muwe mmekosana kiasi gani, rudisha ile upendo na umwambie mama, ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa nasema hili jambo, mkeo hata awe amesirika, hata awe machozi inatoka, lakini ukimwambia tu mama, ninakupenda, lazima asmile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo wamama huwa wanaogopa zaidi. Kwa hivyo penda mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo amesema kwamba ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Amen. Kwa hivyo ukipima suti ya 5000 na mkeo umpatie 5000, aende anunue nguo ya 5000. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe una na mkeo anavaa mitumba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna upendo. Upendo unasema kwamba ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo uliopo leo na hata milele. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nimetoa mawaidha katika ndoa hii, nami ninaweka mbele yako mashahidi wote na wanandoa. Baba, wabarikiwe, na ni kwa Yesu naomba na kuamini. Amen.
Sasa tunapoingia kwa kipindi hiki ni cha registration, kipindi ambacho ni kigumu na cha kumaliza na haraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningeomba tu wazazi wa kijana wanisimamishie kijana mahali alipo. Mahali alipo nataka tu wazazi wanisimamishie. Kama wako nitaomba msimamizi anisimamishie. Yes. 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 Kama DJ panaweza kuwa haya, nahitaji tu unisimamishie kijana yako umlete mahali hapa. Asante. Yes. Thank you. Thank you. Asante. Asante. Asante.
Nasema hao ni DJ ovyo.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kwa hivyo naomba pia upande wa msichana wazazi pia wanisimamishie msichana. The parents, nasema msimamishie msichana ili mulete mbele ya madhabahu. Yes. Yes. Asante. Asante, asante, asante. Kwa hivyo wacha niwaache, sijui mnisaidie another mic kama mnaweza patikana the mic. Sijui kama mnaweza ama oh. Wacha tupate mzee aseme jambo.
Madhabahu na wageni waheshimiwa wetu wa siku ya leo, bibi harusi na bwana harusi na washiriki wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Siku ya leo nina furaha kwa sababu ya Peter Simiyu kufanya harusi siku ya leo, na ameonyesha ukomavu katika hali hii. Na siku ya leo nataka mimi Patrick Simiyu nataka nimtoe Peter Simiyu aweze kufanya harusi na Mary Aoko. Naomba ya kwamba watakuwa na mibaraka na wataendelea kuishi vizuri kwa upendo. Peter, umeingia katika darasa lingine, ninaomba uishi na upendo wa hali ya juu kwa kumpenda mke wako Mary. Asante, Mungu na aweze kuwabariki.
Asante. Thank you. Simama hapo boss. Simama hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Mimi niko na furaha kubwa sana. Niko na furaha, yaani hadi nashindwa hata kuongea.
Yes.
Kwa sababu umejua ukiwa na mtoto afanye kitu kama hii kwa nyumba, anakuanga ameweka mwangaza kubwa sana kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natakia tu msichana wangu la heri, aishi na mzee na amani na upendo na umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Nisije nikasikia umekosana na kijana yangu. Kijana yangu na wewe nisikie umepiga msichana yangu. Mkae na amani, mwangaze vile hizi manguo zenu zinang'aa kwa siku ya leo. Ni hayo tunambarikiwa.
Asante. Okay, asante. Ndio ukae sana, asante sana. Thank you. Thank you mama kuniletea msichana. Asante. Ndeni mkae. Haya.
Thank you. Jambo ambalo linaenda ni hili. Napoangalia mkono huu naona mwanaume huyu na niona mwanamke huyu. Niliona wimbo imeimbwa hapa Sainge mlipoingia, mimi ni nani? Kwa hivyo kama Simiyu ni nani, apate kitu chema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme kwamba Simiyu ndio anajua mwanamke huyu na bado amefunikwa. Kama amedanganywa, yeye ndiye anajua. Kwa hivyo nataka aende afunue, ajue ni yeye ama ni yeye ama DJ. DJ. Hiyo ndio wakati wa watoto. Watoto, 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 kaeni chini na kazi ni kazi. Ni yeye ama si yeye. Kwa hiyo tutamwachilia, maana DJ ajua hajakuwa tayari and we are na natoa tu amri ya kwamba umfunue na usimuguze. Ufunue na usimuguze, maana lazima nikupatie rasmi ndio mguze. Kwa hivyo funua na usimuguze, utuambie tu ni yeye ama si yeye. Asante. Haya, kwa hivyo ni swali, ni swali, ni yeye ama sio yeye?
Ni yeye.
Tena tena, makofi.
Ni yeye. Ni yeye.
Asante, shika hii. Kwa hivyo tusonge karibu. Asante. Kwa hivyo nina swali hili kwa Simiyu. Sema jina ni Peter Simiyu, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamheshimu, utamlinda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Sema ndiyo, nitafanya.
Ndiyo nitafanya.
Tena tena, makofi na vigelegele.
Ndiyo nitafanya. Ndiyo nitafanya.
Shika hii. Haya, jina ni Mary Ouko, wapenda kuwa na mwanaume huyu au mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Sema ndiyo, nitafanya.
Ndiyo nitafanya.
Tena tena, makofi na vigelegele.
Ndiyo nitafanya. Ndiyo nitafanya.
Thank you. Asante. Thank you. Thank you. Baba, katika jina la Yesu Bwana na marehemu. Ndio hizi pete nimekuza kwa mkono wangu nazifanya kuwa mbingu za maisha kuanzia leo kwa dada huyu na ndugu, na ni kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Fungua. Yes, okay, sawa. Simiyu, usisonge nyuma, nataka kusonga mbele. Ukiruka mkali. Chukua pete ya mkeo. Tuishi watu.
Chukua mkono wa pete na uinue juu na urudie maneno haya nyuma yako. Mkono wa pete, left hand, yes. Inua kabisa. Inua juu, inua juu na upeleke pete juu na urudie maneno haya nyuma yangu. Mimi Peter Simiyu na kupokea Mary Aoko uwe mke wangu wa halali,
Mimi Peter Simiyu nakupokea Mary Aoko uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima.
kuwa nawe siku zote toka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima.
Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda, nitakulinda siku zote utakazoishi sote wawili.
Kwa hivyo ninakupa yamini nadhiri yangu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen.
Kwa hivyo nakupa yamini nadhiri yangu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Thank you. Asante. Kwa hivyo pia patia msichana pete ya mumewe. Yes. Yes. Pia na wewe beba mkono juu ya mumeo na urudie maneno haya nyuma yangu. Nyuma yangu. Kwa hivyo shika mkono. Yes. Weka pete juu. Weka pete juu. Yes. Rudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Mary Aoko
Mimi Mary Aoko
na kupokea wewe Peter Simiyu
nakupokea wewe Peter Simiyu
uwe mume wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima.
uwe mume wangu wa halali, niwe nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika maskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima.
Nitakupenda
Nitakupenda
na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hivyo ninakupa yamini nadhiri yangu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen.
Kwa hiyo ninakupa nadhiri yangu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Baba, katika jina la Yesu, walikuwa wawili wamekuzana, wamekuwa mwili mmoja. Kwa niaba ya ABC misheni yetu takatifu na askofu mkuu ndio huyu Peter Simiyu na Mary, ninaweka pamoja kuanzia leo ni mtu mmoja. Ukawabariki, ukawaongoze. Wanahitaji baraka mikononi mwako, uzao wanahitaji mikononi mwako. Baba, utawabariki mjini, utawabariki mashambani. Wanahitaji mashamba, wape nguvu Baba, wakanunua mashamba wakaendeleze kizazi hiki. Wewe ni Mungu Bwana, ninakemea nguvu za giza zote katika jina la Yesu Kristo. Watu wa kuoana na kuachana watoke na majina walioitwa, nami ninakemea, natoa katika jina la Yesu Kristo. Pokea hawa wawili kuanzia leo ni mke na mume, Baba watawale na wape nguvu, na naomba nikijua kwamba utatenda, na ni kwa Yesu ninaomba na kuamini, amen. Asante Baba, katika jina la Yesu. Ndio huyu mume na mke wamekuja mbele ya madhabahu kutafuta kibali ili waishi pamoja kama mume na mke. Nami kama mchungaji ninawabeba na walete mbele yako. Nyosha mkono wako uguze kila mmoja, ndoa iwe takatifu, waishi pamoja mpaka siku ile wewe utasema. Nami naweka mbele yako Kifo kiwatenganishe. Baba, tawala ndoa hii, na ni kwa Yesu ninaomba na hata kuamini, amen. Ngoja kidogo niwaambie maneno haya. Kwa kuwa Peter na Mary wamekubaliana katika ndoa yao takatifu, nao wamekiri hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mkutano huu, natangaza hivi leo hao ni mume na mke pamoja katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Tangazo, tangazo, tangazo sasa, tangazo sasa, sikia tangazo. Huyu ni Peter Simiyu na Mary Aoko, kuanzia leo ni mume na mke, ndio nawakabidhi mbele ya Mungu. Namwekea Simiyu mke wake mbele ya Mungu. Now you can kiss the bride. Thank you. Thank you. Simama, simameni. Sasa hii ni certificate ambayo nakabidhi bi harusi, na amevaa nguo ya white, ni kuonyesha kwamba katika ndoa hii uangaze mwangaza wa white, isiwe na matatizo, bali uhakikisha kwamba utii umekuwa katika ndoa hii na upendo umekuwa katika ndoa hii. Thank you. Baba, katika jina la Yesu na kuamini Mwokozi ya hawa mke na bibi kwa ajili ya harusi ya siku ya leo. Hiki ni cheti na wakabidhi, watarithi nao mali yao yote, watarithi mashamba na magari, watoto na wabariki nao, kawainua na kuwajaza wanapoanza maisha, na wewe utende ishara hii wakaone baraka, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Kwa hiyo wacha yeye aikunje na kuiweka mahali anaona kwa mwili, maana sio wawili bali sasa ni mmoja. Ye mwenyewe ataona.
Yes. Yes. Asante. Yanapunga vizuri. Vizuri. Sikia mkiimbisha wimbo mwingine kipande ni nzuri. Simpige hii. Asante. Asante. Nataka MCA. MC ambaye alikuwa hapa, Master of Ceremony akuja sasa. Nataka nipunge. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Baba, katika jina la Yesu, ndio hawa mume na mke. Baba, tulikuwa katika programu hii na umekubali, umenyosha mkono, umeguza na baraka zako za ndoa. Sasa ni mume na mke, tumemaliza registration, tunaporudisha programu ya kawaida. Mungu tawale mahali pamesalia, na ni kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Asante. Shika hii MC.
Asante DJ, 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 DJ. DJ, wimbo wa maua sasa. Wimbo wa